Nitakuwa miongoni mwa watu ambao sitakubaliana na TFF au bodi ya ligi endapo kama tuzo zitaenda kupelekwa mwanzoni mwa msimu mwingine. Yaani msimu huu unapoisha zisifanyike, itangazwe kwamba tuzo zitakuwa mwanzoni mwa msimu mwingine. Ningetamani kuziona tuzo zinafanyika mara baada ya ligi kumalizika na sio ligi mara jingine linapoanza. Kwanza nakosa hata value. Wadhamini mtapata. Kwa mimi natamani kuona tuzo za msimu wa 2025-26 zitangazwe. Zitangazwe, zitafanyika lini, watu wajiandae hata kabla ya mechi yani hata kabla mechi hazijamalizika za ligi kutangazwe, watu wajiandae kama kuna, na kama hazipo bora waseme mapema hazipo. Lakini sitaki kuona kinatokea kama ambacho kilitokea msimu uliopita. Tuzo ni kitu ambacho mtu kakipambania. Hebu mwangalie mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa top scorer, hana hata kiatu cha mfungaji bora kweli. Ningefurahi pia hata kwenye tuzo hizi ambazo zinakuja ziambatane na wale ambao wanastahili kupewa hizo tuzo. Mfano, mfungaji bora apewe tuzo yake hata kama miaka imeshapita, lakini tuzo ya mfungaji bora kama kiatu cha dhahabu cha Jean Charles Ahoua, hata kama sio Mtanzania hawezi kulalamika popote, lakini ilistahili apewe kiatu chake. Yaani mimi binafsi naona kwenye tuzo zinazofuata hizi piga ua kuwepo na kiatu cha Jean Charles Ahoua, lakini pia kama ni mfungaji wa timu ya wanawake pia kiatu chake kiwepo. Kama ni mfungaji wa FA naye apewe kiatu chake, kama stahiki zote ambazo zitakiwa kupewa. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama tutaliona ili linapita tu, hata msimu huu tunakuja kutangaza tuzo alafu waliostahili msimu uliopita hawajapewa. Jina langu naitwa Lugano Israel, karibu sana. Hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kuyafahamu mambo mbalimbali ya kimichezo, na kikubwa sana huwa tunakuwa na mijadala ambayo yenye maana kubwa sana kwenye tasnia ya michezo na mambo mengine kama hayo. Leo nataka tupige story kuhusiana na swala zima la Ligi Kuu Tanzania Bara. Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea mwishoni, lakini wakati inaelekea mwishoni, kuisha kwa Ligi Kuu Tanzania Bara sio kwamba masuala ya kimichezo yanakuwa yameisha, yanakuwa yanaendelea. Na michezo miwili ambayo imebakia kwa kila timu inaashiria kwamba ligi sio muda mrefu itakuwa inafikia tamati. Sasa kuna kitu ambacho nataka tuzungumze. Inawezekana kuna baadhi ya watu hawawezi kuzungumza au wamejilimit uwezo wao wa kufikiria kwenye masuala mbalimbali ambayo yanahusu michezo na vitu kama hivyo. Mimi kwa upande wangu huwa napenda kwenda deep sana katika mambo tofauti. Kuna kitu ambacho nimekifikiria msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mara baada ya kuisha kwa ligi kulitegemewa kuwepo na tuzo ambazo zitakiwa wachezaji au wahusika waliohusika katika michezo na matukio mbalimbali ya kimichezo basi wakapate haki ya kupata hizo tuzo. Msimu uliopita kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara hakukuwa na tuzo ambazo kimsingi zilistahili kuwepo tuzo wakati ule, lakini mamlaka kwa upande wa TFF hawakuwahi kutoka na kutoa maelezo ya kina zaidi ambayo yanaridhisha kutokuwepo kwa zile tuzo, kwamba kulikuwa na kitu gani na kitu gani kilisababisha hiki, kwa hiyo nini ambacho kilisababisha mpaka tuzo zisiwepo. Na hiyo hoja pengine kila mmoja kubaliana nayo kwamba ilikuwa sahihi kutokuwepo kwenye tuzo, kutokuwepo kwa tuzo za mchezaji bora, mfungaji bora, si nani bora ambaye alikuwepo kwenye kinyang'anyiro hicho, licha ya kwamba kulikuwa kumetoka tarehe ya kufanyika kwa tuzo, kulitoka wachezaji ambao walitakiwa kuingia kwenye hizo tuzo na mambo mengine kama hayo, lakini tuzo haikufanyika. Lakini pia zilihamishwa kutoka kwenye tarehe husika kuelekea kwenye tarehe zingine, lakini bado tuzo hazikufanyika mpaka leo tunavyozungumza. Tuzo za msimu wa 2024-25 hazipo, ziko empty. Yani hakuna mchezaji ambaye alipata tuzo kwenye msimu wa 2024-25 kwa maana tuzo za msimu. Sasa zimebakia siku chache kwa maana kutimisha msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Wakati umebakia siku chache na michezo ni miwili tu iliyobakia, hakuna taarifa yoyote ambayo inatoka kwenye mamlaka ikizungumzia kuhusiana na tuzo zitakuwa lini.
Kwa sababu tume experience mfano kwenye tuzo za 2023 24 zilifanyika mwishoni, tuseme mwanzoni mwa msimu unaofuata mwingine, kitu ambacho hakikuwa ni afya kwenye tuzo hizo. Kwa nini tuzo ziende zikawe mwanzoni mwa msimu mwingine tofauti na msimu husika? Tukazungumza tukakosoa kwamba hakukuwa na afya kwenye tuzo zile, kwa sababu zilikosa uhalali, zilikosa morali au vitu fulani hivi vya kiligi husika, kwa sababu nazungumzia ligi ya msimu wa 2025-26, tunamaanisha inapoisha bado tuna joto la msimu ule na details za msimu ule ambazo za kumbua kwenye msimu ule ni nini ambacho kimefanyika na nani alistahili kupata kitu gani, ili kuwepo na ile motisha mchezaji aliyeshinda, mchezaji aliyekuwa anashindanishwa. Unajikuta sasa mfano msimu wa 2023-24 kuna baadhi ya wachezaji mpaka walihama kwenye timu zingine, alafu hizo tuzo ndo zinakuja kuzungumzwa. Kulikuwa hakuna value ya tuzo husika, kwa sababu zimehamisha hata mawazo tena, hata uhalali wa watu ambao wanatakiwa kuwepo, hata upigaji wa kura hauwezi kuwa na maana tena. Lakini sasa hivi ninavyozungumza, imebakia mechi mbili, sawa. Sidhani kama kulikuwa na shida kwa TFF na bodi ya ligi kuweza kutangaza siku, tarehe na wapi ambapo tuzo zinaenda kufanyika mara baada ya ligi kumalizika. Inawezekana watu hawajafikiria hiki kitu. Tuzo ya ligi inahitajika pale kwa maana tuzo za msimu zinahitajika pale ambapo msimu umeisha, inawezekana kukawa na siku 5 au 4 kuelekea kwenye tuzo husika, kwa sababu unakutana na wachezaji tayari wameshamalizana na mikataba na timu husika, pengine wanaweza kazisubiria tuzo hizo ili wapate then waendelee na safari zao. Kwa hiyo hata wachezaji kama ni wa kimataifa wamemaliza mkataba na timu husika, inawezekana akasema ngoja nibakie nichukue tuzo zangu. Hamsha ya tuzo inakuwa inaleta maana sana, kwa sababu ni kipindi husika. Then hata tuzo zenyewe wakati huo huo kwenye tuzo zenyewe zinakuwa na maana sana pale ambapo kulikuwa na ushindani mkubwa sana wa wachezaji, labda mchezaji bora au mfungaji bora, lakini mwisho wa siku ameshashinda, baada ya siku 5 hivi anaenda kuchukua tuzo. Hata ile amsha amsha ya wachezaji, ndugu na jamaa inakuwa ni kubwa, hata mazungumzo kwenye vyombo vya habari inakuwa ni kubwa. Lakini kuelekea kwenye msimu mwingine, mwanzoni mwa msimu mwingine ndio unakuja kusema hizi tuzo za msimu uliopita. Sidhani kama hiki kitu kinakuwa kinaleta afya. Mimi binafsi nilitamani kuona kwa maana TFF na bodi ya ligi wangekuwa sasa hivi wameshatangaza tayari tarehe ya tuzo zitafanyika lini, wapi, kwa sababu michezo inajulikana itachezwa lini, kwa sababu hapo maandalizi yangekuwa tayari yanaenda kufanya nini, yanaenda kufanyika ya tuzo husika, kwa sababu michezo miwili ikishaisha, hata wachezaji wanaanza kujiandaa kwamba bwana, baada ya kumaliza kwa mchezo wa ligi tutaenda kwenye tuzo, nitakaa hapa kusubiria hizo tuzo. Kama niko kwenye categories, basi na mimi nitakuwa miongoni mwao, nisubiri. Ili kuwepo na value ya tuzo husika, lazima hata watu wahusika wawepo. Kwa hiyo nashangaa mpaka dakika hii kuona bodi ya ligi na TFF mpaka sasa hawajatangaza tarehe ya tuzo zitafanyika lini na wapi. Hii tafsiri inaweza kama moja kwa moja ndio kashangaa tuzo za msimu huu pia zikawa mwanzoni mwa msimu ujao ndio tuzo zikaenda kufanyika. Yaani kuelekea msimu ujao tuzo zinafanyika wakati kuna wachezaji wengine wamehama mpaka timu. Wakati huo watu mpaka wamesahau huyu mchezaji alifunga magoli mangapi. Kwa upande wangu mimi binafsi ningetamani kuiona TFF, bodi ya ligi, watangaze tuzo zitafanyika lini. Michezo hii miwili iliyobakia isifunge kutangazwa kwa siku na tarehe ya tuzo itatangazwa lini. Mpaka dakika hii Ligi Kuu Tanzania Bara haijui tuzo zitakuwa kama msimu uliopita au zitakuwepo. Mimi binafsi kulikuwa na haja kwa President Wallace Karia, kaimu katibu kwa sasa kwa maana ya Mirambo, Lakini pia tukielekea kwenye bodi ya ligi waweze kutangaza tuzo zitafanyika lini, hata kabla ya ligi haijaisha, watu waanze kujiandaa kuelekea kwenye tuzo hizo. Categories ya tuzo zitakuwa ni zipi na zipi, ili kutengeneza value, kwa sababu mi sioni kama kuna sababu ya kuto kutangaza. Yani sijui kwamba wadhamini au bajeti haipo au ni kitu gani ambacho kinashindwa kutangaza mapema au kitaathiri kitu gani kitangazwa sasa hivi. Kikubwa ni kutangaza tu kwamba mfumo wa upigaji kura changamoto zitakuwa hivi na hivi, kifanyike hiki na hiki. Lakini mimi nitakuwa miongoni mwa watu ambao sitakubaliana na TFF au bodi ya ligi endapo kama tuzo zitaenda kupelekwa mwanzoni mwa msimu mwingine. Yaani msimu huu unapoisha zisifanyike, itangazwe kwamba tuzo zitakuwa mwanzoni mwa msimu mwingine. Ningetamani kuziona tuzo zinafanyika mara baada ya ligi kumalizika na sio ligi mara jingine lapoanza. Kwanza nakosa hata value. Wadhamini mtapateje? Yani mdhamini anaona value kwa kiasi gani? Kwa hiyo mimi binafsi ningetamani kuona bodi ya ligi na TFF watangaze mapema kuhusiana na tuzo zinafanyika lini. Kuna watu kama kina Pacome Zouzoua, kina Mudathir Yahya, kina Dube, wengine hatujui. Upande wa Simba, upande wa Azam, watabakia kwenye timu hizo hizo au wataondoka? Basi kama anastahili ya kuwa MVP au kwenye categories ya MVP, inawezekana akachagua yeye mwenyewe kuonekana kwenye tukio ili kumuongezea value kwenye maisha yake mengine, lakini itatupa thamani pia ligi yetu kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa mimi natamani kuona tuzo za msimu wa 2025-26 zitangazwe, zitafanyika lini, watu wajiandae hata kabla ya mechi yani hata kabla mechi hazijamalizika za ligi kutangazwe, watu wajiandae kama kuna, na kama hazipo bora waseme mapema hazipo, lakini sitaki kuona kinatokea kama ambacho kilitokea msimu uliopita. Tuzo ni kitu ambacho mtu kakipambania. Hebu mwangalie mtu kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa top scorer, hana hata kiatu cha mfungaji bora kweli. Ningefurahi pia hata kwenye tuzo hizi ambazo zinakuja ziambatane na wale ambao wanastahili kupewa hizo tuzo. Mfano, mfungaji bora apewe tuzo yake hata kama miaka imeshapita, lakini tuzo ya mfungaji bora kama kiatu cha dhahabu cha Jean Charles Ahoua, hata kama sio Mtanzania hawezi kulalamika popote, lakini ilistahili apewe kiatu chake. Yaani mimi binafsi naona kwenye tuzo zinazofuata hizi piga ua kuwepo na kiatu cha Jean Charles Ahoua, lakini pia kama ni mfungaji wa timu ya wanawake pia kiatu chake kiwepo. Kama ni mfungaji wa FA naye apewe kiatu chake, kama stahiki zote ambazo zitakiwa kupewa. Itakuwa ni kitu cha ajabu sana kama tutaliona ili linapita tu, hata msimu huu tunakuja kutangaza tuzo alafu waliostahili msimu uliopita hawajapewa kwenye MVP kwa sababu jambo ishapita tukalifunika, lakini kwa mfungaji bora ningetamani pia izingatiwe na wapewe watu wanaostahili kupewa tuzo ya mfungaji bora na vitu vingine kama hivyo. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Ni maoni yangu kwenye swala la tuzo. Tuzo zitangazwe mapema na bodi ya ligi pamoja na TFF na si kupeleka msimu mwingine au mwanzoni mwa msimu mwingine.